Channel surfing through the noise and static, lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave, with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be.
Nancy, password. 1 2.
Sis, nimekwambia sikumbuki.
We, oh, nitakuchapa. Password. Nancy. Ngoja. Ngoja. Nani huyo anakohoa huku? Kumbe umekuwa huku.
Sasa ni nini mbaya?
Sinafikiria uko kazi, babe.
Umeniamuza na venye nakula na kichwa kutoka jana jioni. Kuja na mwaga maji.
Hmm.
Kwa hapa Ni wewe uliacha umeniteleza hapa kichwa.
Uh-huh.
Umetokea job ka mapema kabisa.
Nilikuwa nimepitia hapa.
Ah, ni akina nani? Na nimeniletea.
Nilikuwa nakuja kupromote biashara. Ah, lakini hawa ni kina Elvis.
Biashara gani hapa? Si hii ni nyumba yangu hapa kuna biashara.
Hebu
Hmm?
Eh. Wewe ni nani wewe?
Hata hawa hatukuwa na shida. Ni venye tulikuja kutembea. Si ni watu wa familia.
Familia gani?
Yaani alituita tu, alitukaribisha. Pole sana hatukusema
Hata huyu mtu wa kamera.
Hata achukui.
Hata watu wana kamera nakuja kwa nyumba yangu hata heshima hamuna.
Achukui hata.
achukui, achukui, achukui.
Ameshika tu.
Nimeshikilia, nashikilia tu
Na mbona ameshika kamera? Na mbona ameshika kamera?
Nini unaruka wewe?
na documentary tu.
Niutulie pia wewe.
Siti nini? Sukae chini sukani sina ubaya, kaa chini tusikie.
Si uliacha jana hapa umenifukuza. Tumeletana juu bure juu ya kuuliza swali. Mi nilikuwa nataka tu jibu ya swali yenye niliuliza, alafu nitoke niishie mimi.
Gani hiyo? Sio ulitoka usiku kaenda hata sijui kwenye ulilala.
Nilikuuliza swali moja tu. Nini wewe na sistangu mnaendeleza kwa hii nyumba na nje ya hii nyumba?
Ati?
Hivyo tu. Sikia anajifanya ni kama hajasikia chenye nimesema.
Ati sistako?
Sistangu Nancy huyu.
Sistako ulimleta akifunga sulu ukamwambia kuja hapa. Kwani unamfikiria zingine ama?
Ah, mi nasikia kuna kitu yenye imekuwa haiko sawa hapa na nilikuwa nataka
Gani hiyo? Gani hiyo?
tu simu yao mnionyeshe tu nini mmekuwa chats zenu, nini mmekuwa mkiongea.
Simu ya nani yangu? Si simu yangu hata password najua usichukue. Hata nipotee juu nicheji jana usiku.
Atulichange jana usiku. Weka. Nilikuwa nataka hata ya Nancy mimi.
Hata
Nancy amekataa. Mbona Nancy amekataa?
kijana anaonekana alimea ndevu juzi, unakuja kwangu kwa nyumba hata nipewe hata maji ya kunywa.
Hapana. Hizi hazijamea juzi, hizi zilimea kitambo sana, hata ni mingi kuliko zako.
Eh? Hii ni furugu. Unasema biashara iko wapi gani hapo mnakuja na watu wa kamera?
Ndio hii.
So mzee uko aje?
Niko salama.
Oh, mi naitwa kiasi kiasi tu.
Nancy.
One minute. Mi naitwa John Kinuthia. John Kinuthia. Mi nafanyanga kazi kwa radio station. Halafu mimi bado I'm a trained officer.
Sasa namna gani kama kwani?
Yaani nimetrainiwa, lakini hiyo sio kazi yenye nafanya saa hii. Tumeajiriwa na serikali, sisi huleta amani kwa familia. Sisi kuja kama kuna mahali ni kama ile yenye inaitangwa patanisho, ile ya Radio Jambo, ile ya Gidi na Ghost.
Naelewa.
So hii yetu inaitwa Judas Investment Company ni ama Linda Familia, unaona?
Naelewa.
So hii ni yake.
Naelewa.
Sasa acha niweke tu hapa, sitaki kuguza simu za wenyewe. So si tuliitwa tukaambiwa hii familia kuna venye iko na mambo yenye haiendi vizuri, na bibi yako anakupenda sana, anakupenda sana sana sana.
Hata mimi nampenda.
Oh, mnapendana.
Tunapendana.
Na mimi naweza taka kukuwa mmoja wenu, ni venye sijui kama mnaweza nikubalia.
Kukubali aje?
Nikuwe mmoja wenu.
Huyu ni mtoto wa shule. Hata sister yake ndio alimuita atoke kwa wazazi akuja amsaidie saidie juu pia huyu ako busy.
Oh.
Venye tu umenipata hapa.
Oh, unaweza vaa nguo sababu
Unajua ni venye tu nimetoka kwa kitanda.
hiyo kifua yako inaweza seduce huyu sister.
Chezo.
Yes.
Yes. Ati umeniambia cameraman anaitwaje?
Oh, yule anaitwa Kungu.
Kungu.
Oh.
Habari ya Kungu?
Mimi niko salama.
Eh.
Eh. Naitwa Kongo Kihene.
Okay. Your nice name.
Kongo Kihene.
Okay.
Yes.
Yes. So sisi tumeitwa tukaambiwa kuna mambo ambayo tunafaa tutatue, na sisi tunapenda kuona familia zikiwa pamoja sana. Sana sana. So huyu ni bibi yako.
Hiyo ni bibi yangu, huyu ni sister yake. Sasa ni venye tu nikasikia kuna furugu furugu. Hata ameniamsha, nimesikia naumwa na kichwa kutoka jana usiku.
Oh, ulikuwa umelala?
Venye tu huyu aliapa hata siwezi kuambia kwenye alilala.
Oh, alihepa.
Nimemuona tu saa hii akiingia, akihepa.
Kwani ulimpiga?
Sikumpiga, venye tu unajua wanawake wataka kuulizwa maswali.
Oh, ulimuuliza swali.
Nikamuuliza swali sasa naye akaniuliza hivi, sasa unaona hapo ni kama ni tunang'ang'ana ka ni
Swali gani?
Kuna swali uliulizwa uka.
Sikumbuki nikiuliza swali. Mi ndiye niliuliza swali.
So ningetaka kwa dakika kadogo tu munipatie dakika kadhaa.
nini ilifanya ndio uende?
Mimi sina shida na nyinyi. Nimekuja kuleta amani hapa. Hata ningetaka kwanza hata tuombe kabla tuanze. Tunaweza omba, si ndio?
Kuna shida, kuna shida.
Kweli.
Tufungeni macho, hata huyu aombe, si ndio? Afunge macho, tuombe. Tuombe. Mtakatifu usiye juu mbinguni, kwa pamoja nasi tuongoze kwa kila jambo. Tunapoenda kuanza huu mjadala, tuongoze kwa mwanzo wetu, katikati na hata mwisho. Yote ambayo yatazungumzwa hapa yawe yatokayo juu mbinguni, na yote yawe sawa tukimaliza. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen. So mimi hata nilikuwa niwapea dakika kiasi muongee kama familia. Nimesikia kuna matatizo, kuna venye amesema, nimesikia ukisema alikuacha jana, unaona, akaenda sijui wapi. Naweza wapatia dakika 5 muongee kuhusu hiyo issue ya jana, muelezeane, labda kuna venye mambo imeenda hivi hivi, na yote atakuwa sawa. Na mkikuwa sawa, tusikizane, mimi nitawapatia 4000 sababu mimi nafanya kazi na linda familia.
Unajua sasa
Naweza wakaribisha, ndio bibi yako.
Sasa yenye inaleta shida, unaona umeniletea hata wageni, lakini umefanya poa. Kuna siku kadhaa tumesumbuana na wewe kulingana na maswali yako. Hiyo swali kulingana venye tu uliniuliza, nikalia sana mimi.
Ni kweli. Mbona nilikukalia lakini?
Sumua tu ni kuuliza swali mimi ukanirejezea hivi, ukaniuliza mimi nikabidi tu ninyamaze. Wewe nikiamka ukaepa ukagonga mlango ukaenda.
Lakini hiyo kunyamaza sasa ndio shida, kwa sababu mi niko hapa najaribu sana kumake familia yetu ifanye, lakini hizi mauongo uongo, nikikuuliza swali kama hiyo nataka tu jibu ni rahisi, jibu ni rahisi.
Wewe ni aje unaniangalia vibaya hapa?
Mimi niko hivi na hivi, uniambie
Na uweke nguo vizuri.
Kwani unataka ikae aje?
ukweli, si mambo na uongo uongo.
Wacha na nguo yako.
Ukweli ya nini?
Wewe simwambie huyu sister yako akae vizuri.
Mnaweza tulia? Unaweza tu, si nimemwambia aketi, mi hadi nimeachana na yeye, acha akae kwenye
Weka mzuri wewe.
Nimeweka vizuri.
anataka.
Anapanua mguu
Ukalia
Unataka nikae
hapa.
kwa kiti.
aje?
Sijui kama mlisikia nikimwambia aketi, yeye ako huko juu.
Wageni wanakalia kiti unakaa huko wewe.
Ananiinulia mguu hivi.
Anainulia huyu jamaa mguu anamseduce.
Kwa nini nimemuinulia aje?
Uko serious Nancy?
Wewe.
Nimemuinulia aje?
Nancy, hapo kalia kiti.
Hebu usiniletee aibu zaidi ya zenye ziko hapa already.
Kwani anashinda akiniangalia? Na
Ukae hapa.
Usinilete.
umemtoa wapi huyu?
Keti hapa, stop seducing me.
Keti.
Umemtoa wapi huyu?
Keti.
Naweza
Keti. Keti
Wewe.
seduce watu hawa.
vizuri.
Juu tulikuwa na wewe kwa nyumba, wewe kaa chini, achana wewe.
Hebu keti.
Stop seducing me.
Ndivyo unakuwa hata mkiwa just asking. Juu kama ndivyo unaonyesha hivi mbele ya wageni.
Si umeshaiona? Umeshaiona?
Anifanya hivi.
Umeshaiona?
Kuona nini?
Kuona nini? Nini hasijaona kwa hii nyumba wewe kutoka Chadi, acha nisiongee vitu zingine hapa mbele ya kamera wewe.
Nataka one nini? Chana.
Hebu tulie. Wewe venye nilikuwa nakwambia, mi nataka tu jibu simple.
Jibu gani hiyo?
Nilikuuliza hivi, kuna kitu between wewe na Nancy sistangu between, ukanyamaza hivyo venye umenyamaza tu ndivyo umekuwa ukinyamaza. Hautaki vurugu. Pia mimi sitaki vurugu, by the way. I'm not for violence, kwa sababu mbona tuchapane hapa juu ya kitu kama hiyo? Hii ni kitu tunaweza solve, lakini kama ni ukweli, well, Nataka tu kujua. Na kama ni ukweli, sikiza.
Sasa wewe mzee, si unasikia shida ya huyu? Unasikia, umesikia hiyo statement?
Yes, nasikia sana.
Amesema ati kama kuna kitu tunakuwa na sister yake.
Eh.
Yeye ndiye aliniletea sister yake hapa, si ndio? Hata mimi nilimpata hapa nikitokea, alimleta huku.
Alikuletea ama alikuja na
Mimi nikitoka job, sio mimi aliniletea.
akakuletea?
Nikitoka job mimi nilipata sister yake.
Niletea.
Sasa yenye naleta zinda nasema ni mimi na sister yake tuko kitu tunaficha, unaona? Sasa iko hivi, huyu ni mtoto wa shule.
Tushasikia.
Mimi anaweza nilinganisha na mtoto wa shule akiwa. Si unaona hata jana alitoka akaenda akatuacha na yeye.
Jana ningetaka kujua jana nini ilifanya atoke. Anaweza tu
Aliniuliza swali kali sana ambayo sitarudia hapa. Akaniuliza swali.
Nasikia tu.
Sasa mimi nikiamka nikichukua simu yangu nilikuwa nimewekelea hapa kwa jiko, akatoroka akapiga mlango akaenda, unaona?
Hakuna simu yenye ulikuwa unaenda kuchukua. Nilikuwa nimekuitisha hiyo simu mara ngapi?
Akatoroka akapiga mlango akapotea.
Hata saa hii yenyewe stories zishaanza hapa. Hadi saa hii yenyewe basi hiyo simu tulikuwa tumeitisha hiyo simu saa hii hapa. Utaifungua na utuonyeshe conversation.
Simu yangu nafungua ya nini? Kama sikuzi yake.
Mi yangu umeshaichukua nikakunyima usiguze.
Ama mnataka kujua nini namba ama?
Hata si mambo na namba, si mambo na namba.
Hiyo ndio ilileta shida jana. Hiyo kutaka kuchukua simu. Unaona hivyo? Hii simu ni ya nani? Sijui unataka kuchukua simu yangu kwa nini? Hiyo ndio ilileta shida hapo. Kwa sababu sasa mimi nataka tu kujua. Kama haunipatii simu niambie tu to my face. Mimi hakuna kitu naendeleza na sister yako.
Unataka kujua nini kwa simu yangu?
Nataka kujua kama hiyo statement yenye hautaki kusema ni ukweli ama ni uongo. Nataka kujua kuna kitu, hakuna kitu, kwa sababu kila wakati unanyamaza hadi hasemi. Ananyamaza tu, kuna kitu anaanza kupiga stori zingine hapa zenye hazieleweki.
Kitu gani hii?
Niulize swali. Hiyo wakati ambao tulikuja hapa, tulikuja tukakaa. Tumekaa by the way. Wataka kusema huko unasikia tuko hapa.
Unajua mimi nasema ni kama wale makazini wao wamekuja kutembea na si lazima niingililie. Sasa ni venye tu nimesikia kuna furugu, nikashindwa kulingana na vile nimesikia mlango imegongwa, nikasema haya sio rafiki wa kawaida. Sasa ndio sasa nikaamka.
Lakini nikiingia ulisikia nikiuliza Nancy kama huko?
Mimi sikusikia.
Ulisikia nikiuliza kama simu yako iko hapa? Yule msichana amenyamaza tu hapo.
Nilikuwa nimelala.
Ulikuwa umelala? Sawa.
Na mbona wewe ulitudanganya huyu hayuko?
Huyu alinidanganya basi. Nancy alinidanganya, aliniambia hauko kwa nyumba.
Aliniachanga akaenda kwa duka, labda aliona kama nimeenda.
Ndivyo iko.
Wewe mbona ulidanganya huyu hayuko? Eh?
Nancy ongea.
Ongea. Ama kuna kitu mnaficha?
Ndio nashangaa kuna kunyamaza ingine yenye wewe unasikia hii kunyamaza hata kama wewe ni wa si ya kawaida, kwa sababu hakuna wakati nitamuuliza kitu anijibu. Nancy, kuna kitu inaendelea wewe na Nancy? Ah ah. Nancy, enda uoshe vyombo. Mbona Nancy aoshe vyombo? Si pia wewe uko hapo, enda uzioshe.
Oh, anakwambianga.
Si niliwaambia tukiwa huko kuna kwani vurugu zimekuwa zikiwa za kuhusu nini?
Unajua huyu mama kazi mingi, kazi mingi, jua tu amefika kwa nyumba, kazi yake ya watch TV. Hii huyu madam amekaa huku the whole day. Amepiga hizi vitambaa, manguo, sasa anakuja hata kupika hawezi pika.
Ah, sasa mimi kwenye nakuanga nikiwa kazi, nikiwa nafanya kazi.
Si unaona? Ati jua lilete kazi ni sister yake.
Unataka kusema kwa hii nyumba kabisa sijawahi kupikia kwa hii nyumba kila wakati nikiwa
Nancy akiwa umepika mara ngapi?
sasa hiyo sasa ni yeye anafaa kuwa akinisaidia.
Hapana.
Kwani nilimleta hapa ndo akuwa akifanya nini?
Huyu ni mtoto anastahili kuwa akitembea kwa vitambu ili jua.
Ni freedom gani sijapea Nancy? Zile vitu zenye pekee wanafanya ni kupika, kuosha vyombo na nyumba.
Aha.
Na mtoto tu ile kumchukua once in a while. Hiyo wakati ingine yote unataka kuniambia hizo shughuli zote utapiga siku mzima?
Lakini mzee, sinasikia Nancy analipangwa. Nancy, wewe unalipangwa?
Namlipa.
Na yeye ananilipanga.
Fridays zinakuanga nimempea off.
Ananilipanga.
Umesahau. Fridays si nimewambia mi nakwanga nimempea nadi yeye mwenyewe alikubali. Freedom, mi kuna freedom sikwangi nimekupea hata nikikuacha hadi uende ku hang out na hao mabeshte wake kina John kina sijui nani, ama mbona mnashangaa hadi kuna simu hapa za watu wamekuja kuchajiwa. Juu mi nimempea freedom yote, shughuli anafanya tu polepole, na mi nikiweza bado nitakuja nisaidie.
Sasa hiyo kusema na watch TV hapa, mimi si watch TV sasa, na ndo hii hapa, kwani ni nani amewekewa hapa kufanyia? Si ni ya kuwatch.
Sasa mi yenye tu inaleta singa, ameniambia kama kuna kitu mimi na Nancy. Kitu gani hiyo?
Eh, hivyo tu.
Ndio sasa nataka hao wazee hata wakienda waenda wakijua ni kitu gani.
Mnalala pamoja. Mmekuwa mkikutana kutana mahali kulala
Ndio iko Nancy.
Sis, ushaisikia tumelala na
pamoja.
Wapi nani?
bwanako?
Sasa mimi nitajua aje na nyinyi mnafanya kwa uficho?
Ushawahi kusikia? Tunaficha wapi? Sis, ushaisikia?
Unajua mi nilikuwa nataka tu kitu simple. Kama we ni mtu mwaminifu roho yako yote, mbona tumeletana juu hapa kwa sababu ya kuwashia simu?
But sis, ushaisikia ushaisikia tumelala na bwanako?
Mimi sijawahi sikia, lakini najua kuna mahali penye kinaendelea na nataka tu kujua ni nini.
Eh.
Nataka tu mnisaidie. Mi evidence yangu, mi nilikuwa nimekubalishwa tu akiniwasha hizi simu.
Mzee, ongea ukweli hata kabla tu.
Kwa sababu ili kuinvade privacy, mi sijawahi shika simu yake by the way.
Ongea ukweli.
Hii itakuwa kuinvade privacy na mi mwenyewe najua kuinvade privacy si kitu mzuri.
Unajua, mimi najua kuna kitu inaitwa
Ndio maana nimeita watu wakuja wanionee, kwa sababu nikienda na uficho bado tu itakuwa ishu kubwa zaidi, na bado nitaishia, nitaenda by the way vibaya sana.
ni ukweli.
Kwenda.
So ni uniambie tu kweli, sitakosa bali ya kwenda. Nimekuwa sleepover kwa beshte yangu Lucy huko, na unajua Lucy,
Wewe mzee, hapa inaonekana hawa huyu ni kama aelewi juu ameniacha mimi sijaenda kazi. Mimi nimesema leo siendi, leo niko off.
so hukuenda kazi
Ananiacha huyu. Sasa akiacha huyu mimi nastahili kwenda. Niende wapi? Na ni huko ni kwangu.
Unajua mzee, sisi hata tumeambiwa, acha nikwambie. Sisi hata tumeambiwa na your wife unakuanga na hardware mahali, si ndio? Sisi hata tukikuja tulikuwa tunadhani uko kazi, tunapata umelala.
ukweli? Juu nani analala masaa kama hii surely?
Ama hii masaa nakuanga amelala.
Okay,
Mimi nimesema ni kichwa tu ilifanya nitokee kwa kazi nikakuja kupumzika. Hata juu ya huyu stress ya jana usiku haiganibidi niweze kufanya kazi huko, unaona?
So mlikuwa mmepumzika na huyu ama huyu?
Hapana, huyu ameshinda kuvua nguo. Alio sasa alikuwa anaelekea huko.
We?
na simu nikipiga mbona hakuna mwenye alikuwa anashika? Juu nimepiga simu before niwapigie ni oh, ni wote mko silent.
Yangu iko silent. Si unajua nikiingia nyumba naweka red mode.
Ni wote mko silent, sawa. Haya. Sasa kutaenda aje? Kwa sababu mi naona ni kama nimekuwa mwenda wazimu hapa kusema tu kweli. Aki nikiongea hadi hakuna mwenye anaweza amini, lakini najua tu kuna kitu yenye haiko sawa. Aki kuna kitu haiko sawa.
Hiyo kitu yenye bibi yako ana suspect, nikuulize.
Juu Fridays hajai niambia by the way Fridays anaendanga wapi? Juu Friday, hizi Friday, last Friday uliniambia mko mahali sijui na kina nani, mabeshte wako wa kutoka hardware.
Kina Mwangi.
Umeniambia mko sherehe na kina Mwangi. The other day the same, the other Friday the same. Na bado for some weird coincidence ni Friday pekee huo unatoka, huwezi toka siku ingine. Hata hao mabeshte wako bado hakuna mwenye naweza pigia simu sahi, obviously wataside na wewe, labda umewambia wasaidi na wewe, mimi sijui. Lakini ndo hiyo sasa, mi najua nikiwapigia simu sahi sina njia ya, sina mtu anaweza nisaidia hapa penye niko.
Wanaiitanga bro code. Wanasemanga ni bro code.
Hiyo sina mtu mwenye anaweza nisaidia saa hii, lakini ni ile yenye unajuanga tu kuna kitu haiko sawa mahali, kwa sababu mbona haendi hizi siku zingine zote, na si eti hawakutani, ni siku specific zenye siko. And then mchana, si nimewambia mchana masa, leo si Friday lakini ni mchana masaa yenye niliwaambia lazima tu atakuwa kwa nyumba. Nilikuwa nimewambia lazima watakuwa kwa nyumba. Sasa ni maajabu tu leo ndo imehappen siku yenye ndio amegonjeka. So Friday ni ukweli unakuanga na kina Mwangi.
Friday unaendanga wapi mzee? Tuambie tu Friday, ambia bibi yako Friday usiku jua tena
Every Friday tunakuwa na meeting.
usiku mzima ama anarudingi?
Sinakwambia anakujanga sijui saa 10 ya usiku, saa 10, saa 12 ya asubuhi, ama ni usiku asubuhi.
Unajua kunalingana, tunaenda kwa kila members. Unaona?
Aha.
Unaweza pata ninatoka hapa naelekea Nyeri huko huko kwingine. Sasa masaa inasonga, unaona?
Inasonga.
Sasa huyu venye tu anaongea na si ndo hapa ni aje?
Hizo malori zenu za delivery unataka kuniambia ni Friday pekee huwa zinafanya kazi ndo useme huwa mnakuwa na
Si ndio? Ama ulikuwa unataka aje?
Tufanyeni hivi. Tufanyeni hivi. Kuna ambia yangu hata Mkikuyu anasemanga cira mũingĩ rĩ no thoni ũgĩka atĩa?
Ulikuwa.
Hiyo ni kumaanisha kesi mingi ni ya hiyo udhani ikiisha ama hiyo ndoa ikienda kuisha, unaona? So tufanye hivi, mi kuna venye huwa tunaweza confirm kama ni ukweli mko na uhusiano na huyu.
Labda mnaongea kwa simu, labda kuna vitu ambazo mnatumiana kwa simu. Unaweza nipatia simu yako na nipatie simu yake?
Hii simu hapa.
Tuangalie, ama unaonaje?
Eh, wanafaa tupatie simu. Huyu kwanza alikataa na simu yake.
Eh,
Tupe simu.
Wewe leta simu wewe.
Patiana ndio hii.
Weka ndio tupe simu.
Ama nikurushie kijiko.
Ndio hiyo, mpe.
Huyu amefungua yake, fungua yako.
Nimesahau password.
Eh. Umeshasahau password.
Msichana. Wewe.
Umeshasahau password. Tuweke password.
Weka password wewe.
Nimesahau password.
Channel surfing through the noise and static. Lost in reruns, life feels automatic. Every love story seems tragic, too dramatic. But here comes Dave with his sage advice, fixing hearts like a game show prize. Senior Dave TV, with a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to